Hi, this time is your teacher. I'm Teacher Othman. All right, today's lesson, this one is tenses, right? Tuko katika tense. The topic is tense. Tense is time used in grammar to indicate the time or event or action, right? Tense ni muda ambao unatumia katika kanuni kuonyeshea tendo au tukio, right? Tense kuu katika Kiingereza zipo tatu, right? Tense kuu katika Kiingereza zipo tatu ambayo ni present, past and future. Each tense is divided into four classes. Katika kila tense imegawanyika katika daraja nne, right? Nyakati ya present ziko nne, right? Past tense, wakati uliopita pia ziko nne, right? Future also ziko nne. So ukikusanya zote unapata 12 tenses. In short, tenses zipo 12. If you be asked by any person how many tenses are, you could answer there are 12 tenses, right? Kama utaulizwa na mtu tenses ziko ngapi, the simple answer is tenses are 12. Tenses ziko 12. But the main tenses are 3. Tense kuu ni tatu ambao ni present, hii present ziko nne ndani yake, past tense, past pia ziko nne, future ziko nne, ukijumlisha unapata 12. So kwenye present kuna simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. These are four, right? So katika past kuna simple past tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Those are also four, right? So katika future tuna simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Alright, so those are 12 tenses. Tenses 12, lakini tutakwenda kuicheki moja baada ya moja. So in today's lesson, we'll check tense number 1, which is simple present tense. Leo tunakwenda kujifunza tense number 1 ambayo ni simple present tense, wakati uliopo wa kawaida. Simple present tense, wakati uliopo wa kawaida. Before getting started our lesson, let's start with the form of the verbs. Ili kuwa vizuri katika tenses, lazima uwe vizuri, lazima ufahamu mabadiliko ya matendo, right? Matendo yana mabadiliko aina nne ambayo ni present, past, past participle and this one is continuous, right? Lazima ufahamu haya mabadiliko ili uweze kumudu kuelewa tense, bila sivyo hautozielewa tenses, right? So let's check the form of the verbs. Go, went, gone, going. Swahili, nenda. Miss, missed, missed, missing means kosa au kumbuka. Kukumbuka yani kama vile mtu umemiss. Nimekumisi, I think you know miss out to miss, right? Fix, fixed, fixed, fixing means tengeneza au karabati. Tengeneza au karabati. Wash, washed, washed, washing means fua au washa, right? Watch, watched, watched, watching means angalia. Pia inatumika katika kuangalia TV together. So kidogo unaweza ukaona kuna mabadiliko fulani, kidogo unaweza ukaona kuna utofauti wa matamshi, right? Tulishakushasoma pia katika previous lesson matamshi ya regular verbs. But the specific lesson lipo katika masomo ya nyuma. Kama unataka kufahamu zaidi, review previous lesson, rejea masomo ya nyuma. So today tunakwenda kuanza present tense, wakati uliopo. Present tense means wakati uliopo. So katika present tulisema tuna simple present tense, present continuous tense, present perfect tense, and present perfect continuous tense. So this one, the first one, simple present tense. Definition is an action which is normally done. Ni tendo ambalo kwa kawaida huwa linafanywa, right? Normally, kwa kawaida huwa linafanywa. Yani kama kuna kitendo kawaida huwa kinajirudia katika kufanya, means unafanya every day, every week, kila siku, kila wiki, every month, right? Every year, kila mwaka. So kile kitendo jinsi yake kinavyojirudia, basi tense inahusika. So in Swahili language, katika simple present tense tunapata maana jinsi ya kusema huwa na, right? So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema huwa na in English language.
Huwa nakula, huwa nafua, huwa naenda, huwa nasikiliza, napenda. Yani ni kawaida huwa unafanya kile kitu. Alright. Simple present tense ni tense ambayo ina asilimia kubwa katika matumizi, right? Tunatumia sana simple present tense. This one is statement form, mfumo wa maelezo, right? Tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema huwa na, wakina, right? Tutakuja kuangalia jinsi ya kutengeneza maswali, right? So if you wanna know how to say huwa na, huwa kina, huwa anafanya kitu fulani, use this way. We start with the personal pronouns or noun. Tunaanza na kiwakilishi nafsi au jina, right? Jina la mtu au kiwakilishi. Juma, Asha, Amina, Tanzania, right? Bull, car. Hayo ni majina. Or we may use personal pronouns I, you, he, she, it. But a noun or personal pronouns, we take a present verb. Present verb here, right? Present verb. I go, huwa naenda. You miss, huwa unakosa, unakumbuka. We fix, huwa tunatengeneza. They wash, huwa wanafua, right? Up or down sasa. Katika he, she na it we plus s or es kitendo. Katika he, she na it tunakiongezea kitendo s or es. Baada ya kuchukua kitendo chao katika present verb, right? Tunakiongezea s or es. Again, baada ya personal pronouns or noun, baada ya kiwakilishi nafsi or jina, tunachukua kitendo chetu katika simple present tense. Lakini he, she and it kitendo tunakiongezea s or es. Baada ya kuchukua kitendo chako, right, utakiongeza s or es. Katika uongezaji wa s or es ni katika he, she na it pekee, sio katika I, you, we, they huwa tuongeze es or s, right? But tunaongeza s or es katika he, she na it. For example, he goes, she misses, he, okay, it fixes. Okay, tumesema kitendo tunaongeza s or es. Sehemu gani utaongezea kitendo s na sehemu gani utakiongezea es? Sehemu gani tunaongeza kitendo s na sehemu gani tunaongezea kitendo es? Right, tunaongeza es kitendo katika sehemu tano, right, ambazo nimezirahisisha katika verb zetu, right? Kama ukiona kitendo kimeishiwa, sehemu ya kwanza, kitendo kama kimeishiwa na o, right? Kitendo kimeishiwa na letter O, hicho kitendo tutakiongezea es. Sehemu ya pili, kitendo kama kitaishiwa na s, right? Mfano miss, hicho kitendo kitaongezewa es. Sehemu ya tatu, kama kitendo kitaishiwa na x, mfano fix, hicho kitendo kitaongezea es, right? Sehemu ya nne, kitendo kama kitaishiwa na ch, wash, for example wash, hicho kitendo kiongezea es. Kama kitendo kitaishiwa na ch, mfano watch, hicho kitendo pia tutakiongezea es. Kwa hiyo tuna sehemu tano za kuongezea es vitendo katika tense yetu ya simple present tense, ambayo kitendo kama kitaishiwa na o, s, ch, s, x. Hizo sehemu tano, kama ukikuta kitendo kimeishiwa hivyo, hii ni kanuni katika uandishi. Kanuni katika uandishi, usije ukakosea pale unapoandika, right? Kwa makini katika unapoandika, katika uandishi wako na uzungumzaji wako. So hakikisha unazingatia kanuni. So now let's look examples. So we've 9 examples. Number 1, I go to fetch the water daily. Huwa naenda kuchota maji daily. Daily means every day, kila siku. Fetch means chota. So I go to fetch the water daily. Huwa naenda kuchota maji daily, every day, kila siku. Daily means every day. The synonym every day. Daily means kila siku. Number 2, you miss the train weekly. Huwa unakosa train kila wiki. Weekly means kila wiki. Number 3, we fix our pipes monthly. Huwa tunatengeneza mabomba yetu kila mwezi. Monthly means kila mwezi. Month, mwezi, monthly, kila mwezi. Right. Number 4, Juma na Asha wash utensils before going to school. Juma na Asha huwa wanaosha vyombo kabla ya kwenda shuleni.
Utensils ni vyombo. So before, neno before means kabla. Before means kabla. Before inaifanya kitendo kinakuwa na ing. Kama mbele ni kitendo, hicho kitendo kinakuwa katika hali ya ing. Before going, before coming, before speaking, before discussing, right? Number 5, 6, 7, 8 and 9 is sasa zote zipo katika hali ya he, she na it ambazo kitendo tunakiongezea S or ES. Lakini hapa tumechukua mifano ambayo ya kitendo ambacho kinaongezewa ES. Kanuni ya kuongezea ES kitendo ni hizi hapa, zile kama tulivyotanguliza kabla. Alright. So katika 5, 6, 7, 8 and 9 zote hali ya kuongezea ES kitendo, right? Na hapa kanuni hii ni ya kuongeza S au ES, ila kama nilivyosema, hii hapa tumechukua vitendo hali ya kuongeza ES. Sehemu ya S ni simple, unaweza kutumia wewe mwenyewe katika vitendo nje ya hizi au kanuni zile tano ambazo nimetoka kutanguliza. Right. Number 5, Mary goes to the market daily. Mary goes, we are ES, yeah. Mary goes to the market daily. Mary huwa anaenda to the market, sokoni, daily, kila siku. Number 6, she misses her mother. She misses her mother. Huwa anamkumbuka mama yake. We are ES, right? She misses her mother. Number 7, Juma fixes the pipes, right? Juma huwa anatengeneza mabomba. Number 8, Amina washes her clothes weekly. Amina huwa anafua nguo zake kila wiki. Weekly means kila wiki, right? Number 9, my father watches news during the night. Babangu huangalia taarifa ya habari nyakati za usiku. During means nyakati za. During the means nyakati za. During the night, nyakati za usiku. During the morning, nyakati za asubuhi. So that's for today. This how we say, this how we write, and this how we speak. Practice, you know how to speak and write. So tumejifunza jinsi ya kusema huwa na tumeangalia tenses kwa jumla. Tenses ziko 12, lakini tense kuu ni tatu ambayo ni present, past na future. Present, past and future. Katika tense kuu hizi, present kuna 4, past kuna 4, future kuna 4, right? So katika tense zote hizi ukijumuisha unapata 12, lakini nilisema tutaanza na one by one. So today tumeanza na tense number 1, simple present tense. So practice, you know how to speak and write. How do you practice? There are three types of practicing. The first one is writing down your own sentence through this structure. The second one is speaking by yourself. Close the exercise book and think. Speak by yourself through this structure. The last one is finding people to speak to. So do so, you'll be good speaker and more fluent. So leo tumeangalia jinsi ya kusema huwa na. So the next lesson itakuwa interrogative form, mfumo wa kuuliza maswali, simple present tense but interrogative form, katika hali ya maswali, jinsi ya kusema je huwa na, je huwa una, right? So don't miss this lesson. Thanks a lot for being with me.